Bwana Yesu Kristo asifiwe sana na kusalimu katika jina la Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, jina lipitalo majina yote. Karibu tena mahali hapa tuweze kujifunza neno la Mungu. Ndiko nasema mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Karibu tuweze kujifunza neno ambalo linatuwezesha kuishi kuliko kile chakula ambacho tunakula kila siku. Naomba nimshukuru Mungu kabla hatujaendelea kujifunza kile ambacho Mungu anatamani tuweze kujifunza siku ya leo. Bwana Yesu Kristo, ninalibariki jina lako, ninasema asante kwa neema yako. Ona tena Bwana, ni wasaa mwingine ambao umeruhusu mwenyewe tuweze kusogea madhabahuni pako kula na kunywa chakula chako Bwana. Tazama Bwana, ninamkabidhi mtazamaji na msikilizaji atakaye kwenda kufuatilia mafundisho haya. E Mungu, mpe neema, ile neema ya kuelewa, lakini kubadilishwa na neno hili, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maana unasema tusiwe wasikiaji wa neno tu, bali tuwe watendaji wa neno pia. Tazama Bwana, nitumie kama chombo, na zaidi uwepo wako na nguvu zako zikadhihirike mahali hapa katika utukufu wa jina lako. Asante Yesu, maana unatuwazia mema kutupa tumaini siku zetu za mwisho. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tunaomba, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuko hapa kuendelea na lile somo ambalo Bwana Yesu ametupa, somo lenye kichwa cha somo kinachosema jinsi ya kuishinda dhambi inayokutesa, hususan tukiangalia kwa habari ya dhambi ya uasherati na uzinzi, dhambi iliyotawala kila kona ya pande za dunia, kaskazini, magharibi, mashariki, kusini. Kile kilichotawala ni uzinzi na uasherati. Bwana natamani kuweza kutusaidia katika somo hili, na ndio maana ametupa kichwa hiki cha somo ili tuweze kuishinda dhambi hii. Lakini nilizungumza pia kwamba tutakwenda kujifunza zaidi ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukaishinda dhambi yoyote, kiachilia mbali dhambi ya uzinzi, ile dhambi ambayo inamzonga mtu kama tulivyosoma katika maandiko matakatifu katika ile Ibrania sura ya 12 na mstari wa kwanza. Tunaona yako maandiko ambayo yanatuambia kwamba tuweke kando kila mzigo mzito na ile dhambi ituzongayo kwa upesi. Jaribu kutafakari ni dhambi gani inayokuzonga kwa upesi, maana ingali bado umeokoka, lakini bado kuna sehemu ambapo pengine umefungwa kiasi kwamba huo ndio udhaifu wako. Na mara nyingi ili shetani aweze kuachilia mashambulizi ni lazima apitie pale ambapo palipo na udhaifu. Katika somo lililopita, katika sehemu ya kwanza, tuliweza kuweka utangulizi kwa sehemu na tukaanza kuzungumza ni kwa jinsi gani ambavyo tunaweza tukazishinda zile dhambi ambazo zinatutesa. Somo hili linalisaidia kanisa la Mungu, lakini hata wale ambao wameshindwa kuacha dhambi, yani wamejaribu katika mazingira mengi, lakini wamejikuta kwamba wameshindwa. Maandiko yanatueleza katika kile kitabu cha Mithali 26 la mstari wa 20, kama jinsi ambavyo tulisoma katika ile sehemu ya kwanza ya kwamba moto hufa kwa kukosa kuni na bila mchongezi fitna hukoma. Na tukajaribu kujifunza ya kwamba moja ya njia ambayo inaweza ikatusaidia kuweza kushinda dhambi ni kuondoa vichocheo vya dhambi hiyo. Na tukazungumza tukasema ya kwamba kitu ambacho shetani anakifanya ni kutengeneza mazingira ya ushawishi ambayo mazingira hayo ndiyo yanampelekea mtu kuchagua kujiingiza katika dhambi. Lakini shetani mwenyewe wala hamlazimishi mtu kutenda dhambi. Na kama ingelikuwa hivyo, basi shetani angelihukumiwa kwa makosa yetu yote na sisi tungelikuwa salama, kwa sababu yeye ndiye anayetulazimisha kutenda dhambi. Lakini maisha ya dhambi au maisha ya utakatifu ni maamuzi binafsi ambayo mtu anatakiwa kuyafanya. Na katika kitu ambacho Mungu amempa mwanadamu au amemuumbia mwanadamu ni uhuru wa kuchagua. Na maana jinsi mtu alivyo amechagua, aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kumbe nikitenda dhambi nimechagua, wala sina hadhari katika hiyo.
Na maandiko yanamzungumza shetani kama mshtaki wetu. Haendi mbele za Mungu kutushtaki ya kwamba mimi ndiye nimemsababisha huyu atende dhambi, bali anaenda kutushtaki kana kwamba yeye hahusiki kabisa kutufanya sisi tutende dhambi. Kwa hiyo ukiweka mazingira ya kwamba ni shetani ndiye anayekusababisha wewe kuwa katika hali ulionayo, unaweza ukajikuta kwamba hautaweza kumpendeza Mungu. Kwa nini? Kwa sababu tayari una kisingizio kwako. Bwana Yesu atukuzwe sana. Sasa tunatamani kuweza kuiangalia dhambi hii ya uzinzi na uasherati na jinsi ambavyo mtu mmoja anaweza akaishinda dhambi hii. Na kitu ambacho tunakiangalia hasa ni lile andiko la Mithali 26 na mstari wa 20 ya kwamba moto hufa kwa kukosa kuni. Kitu ambacho inataka nikusaidie ni kwamba ili uweze kushinda dhambi ambayo inakusumbua kwa sehemu, yafaa zaidi ukaondoa vichocheo vya dhambi hiyo. Mungu atatusaidia zaidi kwenda kuangalia kwa mfano kama jinsi ambavyo tunajifunza kwa habari ya dhambi hii ya uasherati na uzinzi, ni vichocheo gani ambavyo pengine vinapelekea mtu kuendelea kuwa katika hali ya kufungwa katika dhambi hii. Mtu mwingine amejaribu kuacha kwa nguvu zake lakini ameshindwa. Wakati mwingine ameenda hata katika maombi, amechukua kama prayer point ili aweze kushinda dhambi hiyo, lakini bado anajikuta yuko kwenye mazingira hayo hayo. Kwa nini? Kwa sababu mtu huyu hajafanikiwa kuondoka katika mazingira fulani fulani ambayo yanamngoja yeye kufanya maamuzi. Mambo mengine sio ya kufunga na kuomba, mambo mengine ni maamuzi ya mtu binafsi ambayo anatakiwa ayachukue ili aweze kushinda jambo fulani. Na hakuna kitu kikubwa ambacho kinamfanya mtu aweze kushinda katika jambo lolote kama maamuzi, kusimamia maamuzi ambayo mtu ameamua. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa dhambi hii ya uasherati na uzinzi imezungumzwa tofauti katika maandiko. Na ninaposoma habari za watu ambao walifungwa katika dhambi hii, walijikuta ya kwamba maisha yao yamekuwa ya vilio. Lakini si hivyo tu, dhambi hii iliwagharimu sana. Hebu twende tukatazame ni kwa namna gani dhambi hii imezungumzwa. Kwa nini Mungu ametupa kujifunza somo hili? Kwa sababu watu wengi na kila kona tunapotazama ni uchafu huu ndio umetapakaa sana. Hakuna jambo ambalo linaitesa dunia hata sasa kama dhambi hii. Na si kwa watoto, si kwa vijana, si kwa mama, si kwa baba, si hata kwa watumishi wa Mungu. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 18. Tuone ni kwa jinsi gani dhambi hii inavyozungumzwa na uweze kuona ni kwa namna gani unatakiwa kuiepuka isivyo kawaida. Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 18, nianzie ule mstari wa 15. Maandiko yanasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Hasha! Au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema, wale wawili watakuwa mwili mmoja. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Mstari wa 18, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Mstari wa 18 unatupa jambo la kuogopa sana kwa jinsi maandiko yanavyozungumza. Maandiko yanasema, ikimbieni zinaa. Kila dhambi aitendayo mwanadamu ni nje ya mwili wake, ila yeye afanyaye zinaa hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Jambo la kwanza ambalo anazungumza, anasema ikimbieni zinaa. Kumbe uzinzi na uasherati ni wa kukimbiwa. Kumbe uzinzi na uasherati mtu anapaswa kukimbia. Hii tunajifunza kwa Yusufu ni kwa jinsi gani alivyokimbia. Na maandiko yanatufundisha na tuelekeza ya kwamba yale yote yaliyoandikwa yameandikwa ili kutupa mifano sisi, ili sisi nasi tusije tukajikuta tumeangamia kama wao walivyoangamia. Sasa ninapozisoma habari za Yusufu linabaki kushangaa sana, kwa sababu kuna kitu ninajifunza kikubwa sana. Yusufu hakungoja kuomba au Yusufu hakungoja Roho Mtakatifu ashuke. Ninapomchukua Yusufu, ninamchukua kama mtumishi wa Mungu aliyekuwa na Roho wa Mungu ndani yake. Sasa ilikuwaje Yusufu, kwa sababu alikuwa na Mungu na akakimbia? Kwa sababu tayari alijua kabisa ya kwamba dhambi hii ni ya kukimbiwa. Na ndio maana maandiko yanasema ikimbieni zinaa. Lakini leo hii badala ya watu kuikimbia zinaa au kukimbia uasherati, watu ndio wanaoukimbilia uasherati au kuikimbilia zinaa. Yaani badala ya kuikimbia dhambi hii, watu wao ndio wanaoikimbilia. Wanaikimbilia kwa namna gani? Tutakwenda kutazama. Lakini maandiko yanaendelea kutufundisha, yanasema ya kwamba kila dhambi aitendayo mwanadamu au mtu huitenda nje ya mwili wake. Lakini kwa habari ya dhambi hii, dhambi ya zinaa na uasherati, mtu anapoifanya, maandiko yanazungumza, yanasema hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe. Sasa kumbe kuna kitu ambacho kimejificha hapa. Kwa nini anasema ya kwamba hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe? Ina maana ninaposema uongo, ninaposengenya na dhambi zingine zozote unazozifahamu, dhambi hizi mtu anazitenda nje ya mwili wake mwenyewe. Lakini linapokuja swala la dhambi ya zinaa, mtu anaitenda dhambi hii juu ya mwili wake mwenyewe. Yako maandiko katika mstari huu wa 15 na 16 yanazungumza kitu cha ajabu sana. Yanasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Ina maana lazima nifahamu ya kwamba kumbe mwili huu si mali yangu, ni mali ya Kristo. Kwa hiyo kumbe nikitambua ya kwamba mwili huu ni mali ya Kristo, ni lazima kuna kitu ninatakiwa nikifahamu zaidi. Na tena anasema, basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba. Ninavitwaje viungo vya Kristo na kuvifanya kuwa viungo vya kahaba? Ni pale ambapo ninajikuta nimeingia au nimeanguka katika dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Ni kitu gani ambacho kinatokea? Tuendelee kutazama. Anasema, je, hamjui ya kuwa miili yenu ni viungo vya Kristo? Basi nivitwae viungo vya Kristo na kuvifanya viungo vya kahaba? Anasema hasha, anasema hapana. Mstari wa 16 anasema, au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye? Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. Maandiko yanatuelekeza kwa habari ya kuungana kwa mwanamke mwanaume, ya kwamba huyu atamwacha baba yake na kuambatana na mumewe. Kwa hiyo kuna kitu ambacho tunatakiwa kujifunza hapa. Ikiwa kama kitu hiki kitafahamika, ni lazima utaiogopa dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Kumbuka maandiko yametupa tahadhari hapo awali tulipoyasoma, yanasema ikimbieni zinaa. Na tena yanazungumza kitu, yanasema ya kwamba tukitenda dhambi hii tunatenda dhambi juu ya miili yetu wenyewe. Sasa kitu ambacho unatakiwa kifahamu wewe unayenifuatilia na kulitazama somo hili ni kwamba unapofanya dhambi ya uzinzi na uasherati, ninyi wawili ambao mmekutana na kufanya hivyo, ni lazima ufahamu ya kwamba maandiko hayawezi kutanguka. Maandiko yamesema ya kwamba watakuwa mwili mmoja, na mwili huu mmoja, kwa jinsi maandiko yanapozungumzwa, hauzungumzwi kwa jinsi ambavyo watu wanakwenda kufungia ndoa kanisani, au kwa jinsi ambavyo mchungaji anasema tangu leo ninyi mmekuwa mwili mmoja, au kwa jinsi watu wanavyovalishana pete, bali mwili mmoja huja pale ambapo watu wanapokutana kupitia tendo la ndoa. Na ndio maana maandiko yanazungumza, yanasema hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye. Ni mwili mmoja naye kwa nini? Kwa sababu kupitia kitendo cha wao kukutana na kufanya uzinzi na uasherati, tayari wao wamekuwa mwili mmoja. Kwa hiyo mwili mmoja hauwi kwa sababu umekwenda kufunga ndoa madhabahuni. Hapana.
Ndio maana baada ya hapo mnakwenda na mnakwenda kukutana ninyi kwa ninyi. Na ndio maana Mungu ametengeneza tendo la ndoa kuwa jema katika ndoa. Nje na hapo linakuwa ni baya. Kwa hiyo unaweza ukagundua ya kwamba hata sasa umekwisha unganishwa na watu wangapi, kwa sababu hata sasa unajivunia watu ambao umekwisha kulala nao. Lakini ninataka nikwambie ya kwamba kwa jinsi ambavyo umelala na watu hawa ambao unajisifu kwao, lazima ujue umeungana nao na wewe ni mwili mmoja na huyo kahaba ambaye umejiunga naye. Hebu nikutazamishe maandiko yanavyozungumza katika Mithali sura ya 6. Mithali ile sura ya 6, uweze kuiogopa dhambi hii sana, mwana wa Mungu. Yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, kwa maana imeandikwa hawa wawili watakuwa mwili mmoja. Mithali sura ya 6, nikianza kusoma ule mstari wa 23, maandiko yanasema, maana maagizo hayo ni taa na sheria hiyo ni nuru, na maonyo ya kumwadilisha mtu ni njia ya uzima. 24 anasema, yakulinde na mwanamke mwovu asikupate na kukuponya na ubembelezi wa mgeni. Usiutamani uzuri wake moyoni mwako, wala usikubali akunase kwa kope za macho yake. 26, maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani. Kahaba humwinda mtu ili anase nini? Nafsi yake iliyo ya thamani. Kwa hiyo kumbe kinachowindwa hapa ni nafsi yake iliyo ya thamani. Na ndio maana maandiko kule anasema mtu atendaye dhambi ya uzinzi hutenda dhambi juu ya mwili wake mwenyewe, yaani huiangamiza nafsi yake mwenyewe. Mstari wa 27 anasema, je, mtu aweza kuua moto kifuani pake na nguo zake zisiteketezwe? 28 anasema, je, mtu aweza kukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Hivi unaweza ukakanyaga kaa la moto halafu kabaki salama? Unajua kabisa umekanyaga kaa la moto halafu bado unasema niko salama. Halafu unasema ya kwamba hapa mtumishi, wala usiniambie chochote, ninaweza kufanya ibada, ninaweza kutoa sadaka, ninaweza kuwa na fellowship na Mungu, ninaweza kuwa na mahusiano na Mungu. Yaani umekanyaga kaa la moto halafu bado unasema uko salama. 29 anasema ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Ina maana kama mtu akanyagavyo kaa la moto asiwe salama, ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake, au aingiaye kwa mume wa jirani yake. Kila mtu amgusaye huyo atakuwa na hatia. Yaani ni lazima madhara yatamkuta. Bwana Yesu atusaidie sana. Watu hawamdharau mwivi akiiba ili kujishibisha iwapo aona njaa. Watu hawamdharau mwivi anapoiba kwa sababu ana njaa, lakini sikia maandiko yanavyosema, lakini akipatikana atalipa mara saba, atatoa mali yote ya nyumba yake. Sasa 32 ndo muhimu. Anazungumza, anasemaje? Anasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake, atapata jeraha na kuvunjiwa heshima, wala fedheha yake haitafutika. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa hiyo tunapotazama katika hali ya ulimwengu na kwa jinsi ulimwengu unavyotazama ya kwamba mtu asiye na akili mbele za Mungu ni yule taila aliyechanganyikiwa, ni yule kichaa. Lakini Biblia kwa jinsi inavyomtazama mtu asiye na akili ni tofauti na jinsi dunia inavyomtazama. Kibiblia mtu asiye na akili ni mtu atendaye dhambi. Sasa hapa maandiko yanazungumza, yanasema mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Kwa nini hana akili kabisa? Kwa sababu hana fahamu ya kuwa anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake. Kumbuka huko tumesoma katika hii Mithali 6:26, maandiko yanasema maana kwa malaya mtu hutiwa katika hali ya kuhitaji kipande cha mkate, na kahaba humwinda mtu anase nafsi yake iliyo ya thamani.
Kwa hiyo kumbe unapotenda dhambi hii ni lazima ujue ya kwamba kitu kinachowindwa ni nafsi ya thamani, na shetani analijua hili. Ndiyo maana ameangusha watumishi wengi kupitia dhambi hii ya uzinzi na uasherati. Ameangusha vijana wengi waliokuwa na huduma nzuri, lakini hata sasa hawatendi huduma hizo katika viwango ambazo Mungu amewapa. Kwa nini? Kwa sababu tayari shetani aliwinda nafsi zao. Wakati wao walidhani ya kwamba wamefanikiwa katika yale wao walioyafanya wakiwa wamejificha, lakini pasipo kujua ya kwamba ni agenda thabiti kabisa ya shetani ili kuweza kuua huduma zao. Kumbuka maandiko yanazungumza, anasema katika Yohana 10:10, mwivi haji ila kuiba na kuchinja na kuharibu, lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe na tele. Agenda ya shetani siku zote ni kuiba, kuchinja na kuharibu, wala hana agenda nyingine. Na shetani anawinda huduma ya mtu, shetani anawinda nafsi ya mtu iliyo ya thamani ili ainase hiyo, maana akisha nasa nafsi ya mtu ya thamani, tayari mtu huyu hana tena kazi mbele za Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Tunaangalia hatari ya dhambi ya uzinzi na uasherati kama jinsi ambavyo tunavyotazama katika ulimwengu huu. Jaribu kupiga picha na kutazama. Ni wachungaji wangapi ambao wameangushwa na dhambi hii? Ni watumishi wangapi? Ni vijana wangapi ambao Mungu aliwekeza kwao, lakini kwa sababu walipokubali responses za vishawishi vya shetani, tayari wakajikuta wamejiingiza katika mazingira ya hatia, na hatimaye hata sasa huduma zao zimekufa, na kibaya zaidi ni shetani amenasa nafsi zao. Azinie na mwanamke hana akili kabisa, afanya jambo litakalo iangamiza nafsi yake. Unaona ni kwa jinsi gani dhambi hii ilivyo ya hatari. Kumbuka maandiko yanasema ikimbie zinaa, ukimbie uasherati, kwa maana kila dhambi ambayo mtu aitendayo huitenda nje ya mwili wake, lakini afanyapo dhambi hii hutenda dhambi hiyo juu ya mwili wake. Sasa ninapotenda dhambi hii juu ya mwili wangu, ina maana ninajiangamiza mwenyewe, wala sitabaki salama. Hebu angalia maandiko yanavyoendelea kuzungumza katika hii Mithali sura ya 7. Inasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu akiba kwako. Ni Mungu sasa anazungumza nawe akikutahadharisha na kila ambacho tunajifunza mahali hapa. Mstari wa pili anasema, uzishike amri zangu kaishi, na sheria yangu kama mboni ya jicho lako. Zifunge katika vidole vyako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako. Hapa ni Mungu anazungumza nawe ili akupe uzima. Anataka kutazamisha agenda iliyoko nyuma ya shetani kwa kukufunulia hasara iliyoko katika mtu kuishi maisha ya dhambi na kutenda dhambi, hususan dhambi ya uzinzi na uasherati. Sitamani kuzungumza dhambi ya uzinzi na uasherati kama dhambi pekee iletayo uangamivu kwa mtu, lakini ninazungumza kwa habari ya dhambi ya namna yoyote aitendayo mtu. Haijalishi umecategorize na kusema ya kwamba kuna dhambi kubwa wala ndogo, lakini mimi ninazungumza kwa habari ya dhambi. Lakini ninataka nikuelezee zaidi madhara yaliyoko katika dhambi hii ambayo imeteka na kutawala ulimwengu. Mstari wa 4 inasema, mwambie hekima, wewe ndiye umbu langu, mwite ufahamu jamaa yako mwanamke, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Unasikia, wapate kukulinda na nini? Na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake. Sasa hapa tunapata stori ya kijana fulani. Hebu tuitazame stori ya kijana fulani mjinga ambaye shetani alimwinda nafsi yake akainasa. Anasema katika mstari wa 6, maana katika dirisha la nyumba yangu nalichungulia katika shubaka yake, nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana. Akaona katikati ya wajinga, akamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili, kama jinsi ambavyo tumesoma katika Mithali 6:32 inavyosema ya kwamba huyu mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa. Sasa ndivyo maandiko yanavyoendelea kutupa stori fulani ya kijana mjinga ambaye hana akili. Nikaona katikati ya wajinga, nikamtambua miongoni mwa vijana kijana mmoja asiyekuwa na akili. Kumbuka huyu ni kijana akipita njiani karibu na pembe yake, akiishika njia iendayo nyumbani kwake.
Anashika njia inayoenda nyumbani kwa nani? Sio nyumbani kwa huyu kijana, bali nyumbani kwa huyu mwanamke anayetajwa katika Mithali 7:5, wapate kukulinda na malaya na mgeni akubembelezaye kwa maneno yake. Ina maana alipochungulia dirishani akamwona kijana mmoja mjinga ambaye alikuwa anashika njia kuelekea nyumbani kwa huyu mwanamke malaya. Mstari wa 9 anasema wakati wa magharibi, wakati wa jioni, usiku wa manane, gizani, kama jinsi wewe unavyofanya mambo haya gizani, wakati Mungu anasema giza na nuru kwake ni sawasawa. Wazani unamficha Mungu, lakini kumbe yote yanaonekana. Kama jinsi unavyokuwa katika mchana, jua linawaka katika nuru, unapokuwa umewasha umeme, ndivyo Mungu anavyokutazama ujapotenda mambo yako sirini, ujapowafisha wanadamu, lakini Mungu anaona yote. Mstari wa 10 anasema, na tazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo. Sasa hebu angalia, huyu mwanamke alikuwa amevaa mavazi ya kikahaba, na tena huyu mwanamke alikuwa ni mwelevu wa moyo. Tunapohubiri kwa habari ya mavazi, watu hawaelewi kwa jinsi yalivyo na impact ya kiroho, kwa sababu hauwezi ukadhalisha kitu ambacho hakijatoka katika moyo wako. Chochote utakachokitenda au chochote kitakachoonekana nje ya mwili wako ni lazima kimepikwa ndani ya moyo wako. Na ndio maana Yesu anawaambia Mafarisayo wanafiki, mwawezaje kusafisha kikombe kwa nje lakini kwa ndani ni kuchafu? Ina maana tafsiri yake nini? Tafsiri yake ni kwamba yale yote yaliyoko ndani ya moyo, kama kuna uchafu na nje, hata kama umevalia suti namna gani, umejipamba kwa dela linalofunika miguu yote isionekane na viungo vyako, lakini ili hali moyoni kuna uchafu, bado hautaonekana kuwa msafi mbele za Mungu. Na ndio maana kwa jinsi mtu anavyoitengeneza ndani yake, ndipo nje yake inapata kuwa safi. Ewe Farisayo kipofu, safisha kwanza ndani yako ili nje yako ipate kufanya nini? Ipate kuwa safi. Sasa watu wengi wa leo wanatazama kama dunia inavyotazama. Dunia inawaambia ya kwamba Bwana haangalii mwili, Bwana anaangalia moyo. Inasema ya kwamba chochote nijapokitenda juu ya mwili wangu hakina madhara ndani ya nafsi yangu au ndani ya roho yangu. Lakini kumbuka andiko la kwanza tulilolisoma katika Wakorintho wa kwanza ile sura ya 6 na mstari wa 15, 16, inasema kwamba sisi ni viungo vya nani? Miili yetu ni viungo vya Kristo. Kama ni viungo vya Kristo, ina maana vinatakiwa kumpendeza Kristo. Sasa viungo vyako, mwili wako unampendeza Kristo au unaipendeza dunia? Huwezi ukavaa mavazi ya kikahaba halafu ukasema unaye Yesu. Huwezi ukavaa mavazi yafananayo na malaya halafu ukasema nimeokoka na mpenda Yesu. Hapana, kile kilichoko ndani yako ndicho ambacho tutakiona nje. Hatuwezi tukakutazama ni kahaba mtupu halafu eti tupate faraja ya kwamba unamwimbia Mungu. Mavazi yako unayovaa, mitindo yako ya kunyoa, jinsi unavyoonekana kote ni kama mtu wa dunia, halafu tuseme ya kwamba jamani, huyu ni mtumishi wa Mungu. Hapana, ni kinyume na maandiko, wala sio theolojia iliyotungwa. Ninazungumza kutokana na neno la Mungu linavyosema. Tutautambua mti kwa matunda yake. Mti ni moyo ambao unazalisha matunda. Zeituni je, yaweza kuzaa matunda yasiyo zeituni? Hapana. Mkristo ni lazima azae matunda yatokanayo na Kristo. Mtu wa dunia atazalisha matunda yatokanayo na dunia. Ndio maana mtu hawezi akaja akazungumza kwamba hapana, mavazi hayana athari, wewe vaa uwezavyo, fanya ufanyavyo, lakini hautaathiriwa na chochote. Hayo ni mafundisho ya kipagani, na huyo ni shetani kabisa. Anahubiri, nia ni kukupa faraja, lakini anawinda nafsi yako. Tunaweza tukamtazama na kumjua huyu ni daktari kwa mavazi aliyoyavaa. Waingereza wanasema whatever you wear define who you are. Chochote au vile unavyovaa inakutambulisha wewe ni nani. Sasa maandiko yanasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwelevu wa moyo.
Utajitetea, utasema mtumishi, Biblia haijasema tuvae suti au tuvae nguo za namna gani. Hata hapo inataja ni mavazi ya kikahaba, lakini haisemi ni mavazi ya kikahaba ya namna gani. Sikiliza nikwambie, acha logic za kishamba za watu wapagani ambao hawajatamani kumjua Mungu. Hivi unawezaje ukavaa miniskirt alafu ukasema ya kwamba hayo sio mavazi ya kikahaba? Mavazi ya kikahaba ni mavazi yasiyotunza mwili ambayo yanaacha viungo wazi nje. Sasa utuvalie suruali za kubana na nguo ambazo zimebana, nia ni nini? Ni ukahaba, unatangaza mwili wako. Huo ni ukahaba na huo ni uzinzi na uasherati. Amtazamaye mwanamke kwa kumtamani amekwisha kuzini naye. Sasa unaweza ukawa na vichembachemba vya uasherati au unaweza ukazini au kufanya uasherati hata pasipo kukutana kitandani na mwanaume mkafanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu ya muonekano wako. Tayari umeshatangaza uzinzi, tayari umeshafanyika kwazo kwa mtu. Kwa nini unavaa nguo za kubana? Hivi kweli Mungu anatukuzwa katika nguo hizo? Jaribu kufikiria ya kwamba jambo lolote ninalolitenda linaleta utukufu kwa nani? Je, jambo hili linamtukuza Mungu? Mungu anapokutazama anatukuzwa na wewe? Mwili wako ni hekalu la Mungu. Je, hekalu la Mungu linavaa sketi fupi halafu tuseme Mungu yuko hapa? Hekalu la Mungu linavaa suruali linahubiri mbele madhabahuni halafu tuseme ni Mungu ananena hapa? Sikiliza nikwambie, mambo ya rohoni hutambulikana na walio rohoni, na mambo ya mwili yanajulikana na walio mwilini. Wewe ni mjanja sana kuyajua mambo ya mwili, lakini mambo ya rohoni unakwepa kwepa, unakwepa kwepa. Kwa sababu gani? Ni shetani amekupa karakta za dunia. Na kumbuka, yeyote anayefuatisha dunia huyo ni wa shetani. Kuna namna Mkristo tunapomtazama tunapata reflection ya Kristo ndani yake. Sasa namzungumza mwanamke aliyekuwa na mavazi ya kikahaba. Ewe mwanamke uliyefungwa na unayesema uokovu sio mwonekano, sikiliza nikwambie, moyo wako sikudanganya, na moyo wako hata sasa unakudanganya, unakufariji tu, lakini ninakuhakikishia kwamba hapo tunakopaenea hautaweza kupafikia. Walio wa Bwana hawaishi kwa kufuata uhuru wa dunia. Walio wa Bwana ni wafungwa wa Bwana, kiasi kwamba wanajitofautisha na ulimwengu ulivyo. Mbona kuonekana kwako ni kama msanii wa dunia anayeimba Bongo Flava, halafu bado unamwimbia Mungu? Mbona kuimba kwako bado nyimbo zako, midundo yako, mikito yako ni ya kuzimu? Tuisikilize hiyo kwa sababu umemtaja Mungu ndani yako. Mavazi ya kikahaba yanayochochea uzinzi. Tutatazama huko vichocheo vya dhambi ya uzinzi na uasherati, lakini hapa nipo na kupitisha kwa habari ya hatari na mazingira ambayo shetani anayatengeneza. Kumbuka, ninarudia tena kusema, shetani hamlazimishi mtu kutenda dhambi, bali hutengeneza mazingira ya vishawishi vya dhambi, kama jinsi huyu mwanamke alivyovaa mavazi ya kikahaba. Nia ni nini? Shetani yuko katika kampeni anase nafsi ya nani? Ya huyu kijana. Sasa mstari wa 11 unazungumza, unasema, ana kelele na ukaidi, miguu yake haikai nyumbani mwake. Huyu mwanamke aliyevaa mavazi ya kikahaba hatulii katika ndoa yake. Ni mchepuko huyu mwanamke, na bado huyu mwanamke labda ni mzee wa kanisa, na bado huyu mwanamke labda ni mama mchungaji, na bado huyu mwanamke labda anaimba kwaya. Ana kelele, miguu yake haitulii nyumbani kwake. Mstari wa 12, mara yu katika njia kuu, mara viwanjani, naye huotea kwenye pembe za kila njia. Shetani sasa yuko ndani ya huyu mwanamke, anatangaza, anapiga kampeni, anahubiri. Yeyote atakayesikia mahubiri yake na kuyafuata, tayari nafsi yake imeshakamatwa. Mstari wa 13 anasema, basi akamshika huyu mwanamke, akakutana na yule kijana, akamshika, akambusu, akamwambia kwa uso usio na haya, kwangu ziko sadaka za amani leo hivi, nimeziondoa nadhiri zangu. Mstari wa 15, ndiyo maana nikatoka nikulaki, nikutafute uso wako kwa bidii, nami nimekuona. Kumbe shetani anafanya bidii kunasa nafsi ya mtu. Hili mwanamke, hili kahaba linamwambia huyu kijana ya kwamba tuende nyumbani kwangu, tuende, nimeandaa mazingira mazuri. Maandiko anasema akamshika, akambusu. Shetani, kama wewe ambavyo unaimba kwaya na huyo binti, halafu mnatoka hapo baadaye mnakwenda huko mnafanya mambo ya kunajisi mwili na huduma ya Mungu. Unaole wewe, kwa sababu tayari anguko lako limekwisha kuhesabiwa. Maandiko yanaendelea yanatuambia, yanatupa stori za huyu kijana na huyu mwanamke kahaba. Yanasema Nimetandika kitanda changu magodoro mazuri kwa matandiko ya Kimisri yenye mistari. Shetani sasa yuko katika kampeni, anamshawishi kwa kumtazamisha mazingira. Amekwisha kutana naye, amekwisha kumbusu, amekwisha kumlaki, anaanza kumpa maneno ya ubembelezi, maneno yaliyojaa na asali, yaliyojaa asali na utamu ambao kwayo kijana unatamani kuyasikia. Nimetia kitanda changu manukato, manemane na udi na mdalasini. Haya, na tushibe upendo hata asubuhi, tujifurahishe nafsi zetu kwa mahaba. Wajifurahishe nafsi zao, washibe upendo kwa mahaba, wajifurahishe nafsi zao mpaka asubuhi. Angalia jinsi shetani alivyo mbaya. Kijana anadhani anapata la, kijana anadhani sasa huu ndo umjini, huu ndo kisasa. Kijana anasema huu ndo kijana sasa, nimekutana na mwanamke mzuri, malaya kumbe aliyevikwa sura ya shetani. Ni shetani yuko katika kampeni, ananasa nafsi yake. Maana mume wangu hayumo nyumbani, amekwenda safari ya mbali. Kumbe huyu mwanamke malaya ameolewa bwana, lakini kumbe anatoka nje ya ndoa, ina maana anazini. Anamwambia bwana, mume wangu ametoka, ameenda safari ya mbali, amechukua mfuko wa fedha mkononi, atarudi wakati wa mwezi mpevu. Kwa maneno yake mengi na ulaini akamshawishi, kwa ubembelezi wa midomo yake akamshinda. Unasikia kitu ambacho nakizungumza. Shetani kazi yake ni kutengeneza mazingira ya ushawishi. Maandiko anasema kwa maneno yake mengi akamshawishi. Ina maana kuna namna huyu kijana alikuwa na sita, lakini kutokana na jinsi alivyokuwa akishawishiwa, maandiko anasema akamshinda. Je, shetani amekushinda kwa ubembelezi wa kampeni anazozipiga huko mtaani, kwa vimini na hao wanawake wanaowaita wana namba 8 figa, wana shepu namba 8 na kadhalika, na kuwapamba na kuzani ni uzuri. Na nikwambie, uzuri wa mtu hauko kwa jinsi anavyoonekana nje ya mtu. Uzuri uko ndani ya moyo wa mtu, na hii ndiyo sura ambayo Mungu ametuumbia. Hiki unachokiona ni mwili tu wa udongo ambao ni shetani anapiga kampeni. Ndio maana maandiko yanasema ukiufuata mwili wataka kufa, lakini ukiufuata roho, moyo, kwa ule moyo kufanywa upya kwa kuunganishwa na roho wa Mungu, hapo ndipo Mungu anaweza akapendezwa na mtu huyu. Lakini ukiyafuatisha matendo ya mwili, ukazani uko salama, ukafuata tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima, ukaenenda kama dunia inavyoenenda, ukatazama kama dunia inavyotazama, ukazani mke wa kuoa ni yule ambaye ana shepu, ni yule ambaye makalio yamebinuka kama kitu cha namna gani, ukazani ya kwamba hapo ndipo umepata, lakini kumbe umepatikana. Usipokubali kuongozwa na Roho wa Mungu katika chaguzi ambazo unatakiwa kuzifanya, hususan kwa mume au mke, ninakuhakikishia kwamba ni lazima utangamia. Shetani ameachilia maajenti wake mitaani ambao nia yake ni kunasa nafsi yako, kunasa huduma yako, kunasa kalama yako, kunasa kile kipawa ambacho Mungu amekiachilia ndani yako. Ukitazama vinavyotazamika pasipo kumngoja Mungu akupe mwenyewe mke kama jinsi Adamu alivyopewa, ndugu yangu, utangamia. Zifuate tamaa zako za uzinzi na uasherati. Na hata sasa ninakuhakikishia kwamba kwa hao ambao umekwisha kuzini nao na kufanya uasherati nao, tayari umekwisha kuunganishwa nao kuwa mwili mmoja. Sijui ni wangapi, lakini hakika umekwisha kamatwa katika shimo la mauti. Maandiko yanaendelea nasema, huyo akafuatana naye mara hiyo kama vile ng'ombe aendavyo machinjioni, au mpumbavu kuadhibiwa katika pingu. Hata mshale mchome maini, kama ndege aendaye haraka mtegoni, wala hajui ya kuwa ni hasara ya nafsi yake. Basi wanangu, nisikilizeni mkayangalie maneno ya kinywa changu. Moyo wako usizielekee njia zake, wala usipotee katika mapito yake. Maana amewaangusha wengi waliojeruhi, naam, jumla ya waliouawa naye ni jeshi kubwa. Nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Hebu angalia hasara na hatari ya mwanamke huyu jinsi anavyowafanya. Unajua shetani anafahamu udhaifu uliopo katika Mwanamke, na ndio maana anamvalisha karakta ya kipepo, mavazi ya kikahaba ili apate kuangusha wanaume. Sasa na wewe mwanaume usipokubali kushughulishwa na Mungu na kukaa karibu na Mungu, ukafuata njia panda na macho yako yasipotaka kutulia mbele za Mungu, ukatamani kutulizwa na hao wanawake, maandiko yanasema katika mstari wa 27 ya kwamba nyumba yake ni njia ya kwenda kuzimu, hushuka mpaka vyumba vya mauti. Hasara na madhara ya dhambi ya uasherati na uzinzi ni uangamivu wa nafsi yako. Hautaweza kubaki salama, kwa sababu kwa kahaba huyo uliyezini naye tayari umekwisha kuwa na wewe kahaba. Aliyeungwa na kahaba amekuwa kahaba, na maandiko yanasema aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Bwana Yesu atusaidie sana. Niangalie tena hapa katika Mithali hii sura ya 5. Nataka nikutazamishe mwana wa Mungu ni kwa jinsi gani shetani anavyotengeneza mazingira ya dhambi ya uzinzi na uasherati. Mara nyingi yanakuwa ni ya kuvutia kwa ubembelezi na ushawishi mwingi, lakini hatima yake ni hasara. Nyumba yake ni nyumba ya kuzimu, anakushusha katika shimo la mauti. Katika Mithali sura ya 5 na huu mstari wa kwanza unazungumza, unasema, mwanangu sikiliza hekima yangu, tega sikio lako mzisikie akili zangu, upate kuilinda busara, na midomo yako iyahifadhi maarifa. Maana midomo ya malaya hudondoza asali, na kinywa chake ni laini kuliko mafuta. Lakini mwisho wake ni mchungu kuliko pakanga, ni mkali kama upanga wa makali kuwili. Miguu yake inateremkia mauti, hatua zake zinashikamana na kuzimu. Hata asiweze kuiona njia sawa ya uzima, njia zake ni za kutangatanga, wala hana habari. Basi wanangu, nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, wala usiukaribie mlango wa nyumba yake, usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Hivi unasikia Mungu jinsi anavyotupenda na kututahadharisha kwa habari ya ubaya na hasara wa dhambi hii. Anasema, basi wanangu nisikilizeni sasa, wala msiache maneno ya kinywa changu. Itenge njia yako mbali naye, jitenge mbali naye. Ina maana ondoa mazingira, kataa ushawishi wake, ikimbie kama jinsi ambavyo Yusufu alivyokimbia. Usiukaribie hata mlango wa nyumba yako, usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Usije ukawapa wengine heshima yako na wakorofi miaka yako. Bwana Yesu akusaidie, Bwana Yesu na atusaidie sana. Ninataka nikutazamishe kitu kimoja hapa. Ninaposoma maandiko katika Samueli wa pili ile sura ya 11 na ule mstari wa kwanza, ninaziona habari za Daudi na Bathsheba. Na hapa ndipo anguko la Daudi aliyekuwa mfalme, aliyekuwa mpakwa mafuta wa Mungu, na Mungu aliyemwamini na kuwekeza ujasiri mwingi na ujemedari mwingi ndani yake. Lakini matokeo ya kile ambacho Daudi alijikuta ni kwa jinsi gani Daudi aliweza kuanguka katika dhambi hii. Hebu tuone hapa maandiko machache katika Samueli wa pili hii sura ya 11 mstari wa kwanza na wa pili. Hata ikawa mwanzo wa mwaka mpya, wakati watokapo wafalme kwenda vitani, Daudi akampeleka Yoabu na watumishi wake pamoja naye, na Israeli wote wakawaangamiza wana wa Amoni, wakauhusuru Raba, lakini Daudi mwenyewe akakaa Yerusalemu. Mstari wa pili ni muhimu. Ikawa wakati wa jioni, Daudi akaondoka kitandani, akatembea juu ya dari ya jumba la mfalme. Na alipokuwa juu ya dari, aliona mwanamke anaoga, naye huyo mwanamke alikuwa mzuri sana wa kupendeza macho. Sasa angalia hasara ya shetani alivyomtengenezea Daudi mazingira ya uangamivu. Kwanza, Daudi hakwenda vitani, akabaki nyumbani, akabaki Yerusalemu. Lakini Daudi alikuwa chumbani kwake. Maandiko yanasema Daudi akatoka chumbani kwake akawa akitembea dalini. Alipokuwa akitembea dalini, hapo ndipo alipomuona mwanamke akioga. Na maana kama Daudi angeenda vitani, haya mambo yasingetokea. Lakini si hivyo tu, kama Daudi angelikaa chumbani kwake asingalitoka na kutembea tembea huku na huku, asingaliona yule mwanamke.
Kumbe kitu ambacho shetani anakifanya ni kutengeneza mazingira, kukuondoa katika mahala fulani, akupeleke katika mazingira fulani, ili uweze kutazama fursa fulani ambazo kwake yeye anaziona kuwa fursa za kutenda dhambi na hatimaye anase nafsi yako. Maandiko yanasema Daudi alipokuwa anatembea darini, hapo ndipo alipomuona. Kile kitendo cha kuona kikaleta tafsiri ndani ya moyo, kikausisimua mwili wa Daudi. Akasema, ala, kwanza tuko wawili peke yetu hapa, wengine wote wameenda vitani, lakini pia mimi ni mfalme, nina uwezo wa kufanya lolote, nina uwezo wa kuagiza huyu mwanamke niletewe na nikafanya lolote. Macho ya Daudi yakapendezwa na mwanamke, na hiki ndicho kitu ambacho pia kilitokea kule Eden. Ili dhambi iweze kukutawala, ni lazima itakuwa ni ya kupendeza sana machoni pako. Maandiko yanasema mwanamke akaona ule mti ni wa kutamanika, wapendeza macho sana. Mwanamke huyu akapendeza machoni pa Daudi, kama jinsi ambavyo wewe unapendezwa na hao wanawake unaowageukia na kuwatazama. Unaenda sokoni, lakini njia zako zinageuka na kuangalia makalio ya mwanamke kana kwamba ni dhahabu ile au kana kwamba ni utakatifu. Lakini lazima ujue kwamba dhambi siku zote huvutia macho, lakini mwisho wake ni kama pakanga, ni chungu, ni hasara, ni mauti. Shetani anapotaka kumwangamiza mtu huja kwa uzuri, hutengeneza mazingira ya uzuri, huleta logic nzuri nzuri. Kwanza tuko wawili hapa, ni nani atakayetuona? Wakati huo anakusaulisha hata kama umeokoka ya kwamba yuko Mungu ambaye anakuona. Mume wangu hayupo, nifanye hivi. Kijana, mimi nipo, nifanye hivi. Na katika lika ambalo linaangamia sana katika kizazi hiki ni vijana wametekwa na shetani, kwa sababu Mungu anatafuta watumie vijana, na shetani naye anapotazama Mungu alipowekeza, hapo ndipo huwekeza na yeye nguvu zaidi ili kuweza kushindana na Mungu. Leo hii ni kijana gani asiye na mpenzi? Kila mmoja anajisifu na kusema ya kwamba nina demu, nina mpenzi. Wengine wamezani kama ni fashion kubadilisha hivi na hivi, lakini inapoyasoma maandiko matakatifu sivyo ambavyo inavyotakiwa kuwa. Na kibaya zaidi, haya yote yako ndani ya kanisa la Bwana. Vijana wako ndani ya kanisa wanaimba kwaya pamoja, lakini wayawazayo mioyoni mwao ni tofauti na huduma wanayoitenda. Shetani amekamata. Kumbuka, nia ya shetani ni kumfanya mtu awe vuguvugu katika kanisa la Bwana. Wala shetani hashughuliki na wachawi, hashughuliki na waongo walevi walioko huko nje. Shetani anawatafuta wale ambao wanasema wameokoka, wanalitaja jina la Bwana, ambao wanatamani kumfanania Yesu Kristo, na anawatafuta ili awafanye kuwa vuguvugu, kwa sababu mtu aliye vuguvugu mbele za Mungu ni chukizo. Kwa hiyo nia ya shetani ni kuendelea kumfanya mtu huyu Mungu aendelee kumchukia, kwa sababu Mungu anachukia mtu vuguvugu, anaimba kwaya bado ni kizinzi, kiasherati. Shetani ameingiza hadi mapepo katika kanisa la Mungu. Unadhani ni mtu linatembea barabarani, wewe unadhani ni mtu mzuri, wewe tamani tu unavyoweza, lakini wacha nikwambie, usipokuwa na akili ya kujua shetani yuko katika kampeni, ukakubali vishawishi vyake, hakika ninakwambia ni lazima wewe na nafsi yako utaangamia. Maneno ya Mungu hayawezi kutanguka. Daudi akabaki Yerusalemu. Mstari wa pili unazungumza kwa habari ya jinsi Daudi alivyomuona Bathsheba akioga, na maandiko yanasema mwanamke huyo alikuwa mzuri sana, wa kupendeza macho, tamaa ya macho ikaingia. Mstari wa tatu, naye Daudi akapeleka akauliza habari za yule mwanamke. Mtu mmoja akasema, je, huyu siye Bathsheba binti Eliamu mkewe Uria Mhiti? Alikuwa ni mke wa mtu, mke wa Uria. Basi Daudi akapeleka wajumbe akamtoa, naye akaingia kwake, naye akalala naye, maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. Sasa Daudi alifanya haya akijua ya kwamba sasa tumebaki wenyewe tu, wala hakuna ambaye anatuona. Aliagiza watu akatenda hivyo pasipo kujua ya kwamba Mungu anamuona, lakini kumbe Mungu ameona yote hayo. Yusufu naye alijikuta katika jaribu hili, lakini hebu angalia tofauti kati ya Yusufu na Daudi. Maandiko yanasema Yusufu aliwekwa kuwa mkuu katika nyumba ile ya Potifa. Na wakati ule mke wa Potifa akangoja wakati ambapo wako wenyewe wawili, akaanza sasa kutengeneza mazingira ya kumtaka na kumvuta Yusufu. Lakini sikia Yusufu alichokifanya. Tofauti ya Yusufu na Daudi ni kwamba Yusufu yeye alikimbia.
Hakutaka kujiingiza katika dhambi hiyo, akijua ya kwamba atakapoingia katika jambo hili la kumkosa Mungu, atamkosa Mungu na ataiangamiza nafsi yake. Dhambi nyakati zote huvutia macho, lakini mwisho wake ni mchungu. Dhambi hii imemeza kanisa la Mungu, imemeza kanisa la Bwana kiasi kwamba jaribu tu kuangalia yoyote yanayozungumzwa ni kwa habari ya uasherati, ni kwa habari ya uzinzi. Uzinzi umefika mpaka katika madhabahu ya Mungu aliye hai. Sasa hivi vitu lazima tuviseme ili viweze kuondoka katika kanisa la Mungu, maana vinalitia kanisa la Bwana unajisi, vinanajisi mahali hapo. Kumbuka, Mungu si wa dhambi, na mwanadamu tumeumbwa ili kumpendeza Mungu na kutembea katika utakatifu. Ya nini raha ya muda mchache ikuletee hasara ya nafsi yako? Ujapozani ya kwamba unapata furaha, kumbe ni huzuni maskini ya Mungu. Mtu azinie na mwanamke hana akili kabisa, anafanya jambo litakalomwangamiza nafsi yake mwenyewe. Ndugu yangu, wacha nikwambie, ili uweze kuishinda dhambi hii ni lazima uweze kuchomoka na kutoka katika vichocheo ambavyo vinakupelekea katika dhambi hiyo. Ondoka katika mazingira hayo, jitenge na vitu ambavyo vinakupelekea wewe uweze kuingia katika dhambi hii. Dhambi hii maandiko yanasema inakimbiwa, wala sio ya kuomba na kukemea kwamba toka katika jina la Yesu. Hapana, inahitaji hatua, kwa sababu mwili huu ni dhaifu kiasi kwamba ukishakutana na mwanamke tayari, hata kama ulikuwa na upako kiasi gani, ulitoka hapo kuombea pepo likapona, lakini kwa sababu ya mazingira uliopo ni lazima utajikuta katika anguko. Wengi wameanguka na Roho Mtakatifu ametoweka ndani yao kwa sababu ya dhambi hii. Ni hasara ya nafsi yako. Ni ombi langu ya kwamba Mungu akupe kushinda dhambi hii katika jina la Yesu Kristo. Ni maamuzi binafsi ambayo mtu anaamua kupata hasara ya kupoteza marafiki aliyowapenda, kwa sababu marafiki hao wanampeleka katika njia isiyofaa. Ni lazima kuchukua gharama. Maandiko yanasema kila ambaye ameamua kumfuata Yesu Kristo ni lazima ajikane, ajikane katika kuupenda ulimwengu, ajikane katika kuyapenda ya dunia, amfuate Yesu Kristo kama alivyo. Narudia tena kusema kuishi maisha matakatifu inawezekana na ni maamuzi. Nimekutazamisha hasara ya dhambi hii kwa sababu ni dhambi ambayo hata sasa inalitafuna kanisa la Mungu vibaya. Na mimi nataka kutangaza hukumu mbele yako ya kwamba tayari hukumu imekwisha wekwa kwako wewe ambaye bado uko katika nyumba ya Bwana, lakini unalitukanisha jina la Bwana. Ni nini fashion ambayo unahitaji? Kwa nini usitulie na Bwana akupe kwa wakati wako? Kwa nini ukimbilie mambo hayo? Na ikiwa kama bado wewe ni mfungwa wa dhambi hii na unanishikia mahali popote ulipo, amua leo. Bwana Yesu atakusaidia kushinda dhambi hii. Tubu leo, tangaza toba mbele za Mungu, amua kuacha, maana neema ingali ipo, lakini wakati waja ambapo itaondolewa neema hii ya toba, hautaweza kuiona. Rizika na ndoa yako mwanamke, acha ujinga huo, acha tamaa mwanaume, rizika na mkeo. Ewe kijana unayejishughulisha na uasherati lakini bado unamtumikia Mungu, ewe binti uvae mavazi ya kikahaba, umefanyika kwazo. Maandiko yanasema makwazo hayana budi kuja, lakini ana ole ayasababishaye. Una ole ikiwa kama wewe ni chanzo cha makwazo, chanzo cha kijana yule kuzini, chanzo cha kijana yule kutamani, chanzo cha kijana yule kutenda dhambi. Vijana ni lazima ujitunze, ungoje yule ambaye Bwana amekuandalia kwa ajili yako. Sikiliza nikwambie, ndio maana hata sasa ndoto unazoziota unamuota mwanamke ambaye ulikuwa naye miaka ya zamani ingali sasa hauna. Kwa nini? Kwa sababu ulijiunganisha naye. Nataka nikupe ufunuo huu. Kwa nini tunatakiwa kuoa au kuoana tungali bado hatujakutana kimwili?
Kwa sababu kuna kitu ambacho kinaitwa agano la damu ambalo linatakiwa kutendeka. Na kumbuka nimekuambia hapo awali ya kwamba agano la ndoa au la wanandoa, mwili mmoja unakuwa si kwa sababu mchungaji amesema, bali unakuwa kitandani pale ambapo wanakutana kwa mara ya kwanza. Kumbe tendo la ndoa linatengeneza agano la nafsi na roho na tabia kufanana. Ndio maana mwanamke anatakiwa kuolewa akiwa bikira. The same pia na mwanaume. Kwa nini? Kwa sababu watakapokutana kuna spilling off of the blood, yani popote inapomwagika damu hapo ni agano. Maana Mungu anazungumza, anasema damu ni uhai katika Walawi. Kwa hiyo mnapokutana, ikiwa bado hamjakutana, agano la ndoa linakuwa thabiti na imara, kwa sababu tayari mwanamke anakuwa hajawahi kutana na mwanamke ameletwa duniani akiwa amefungwa, kiasi kwamba the first day kukutana ni pale ambapo damu inatoka. Ina maana damu inapomwagika linakuwepo agano la damu vu. Pale damu inapomwagika tayari linagongwa agano mbinguni kwamba kuna agano la ndoa imefanyika. Sasa hebu fikiria wewe ambaye umelala na wanawake na umewatoa bikira, na wewe mwanamke, ninakuhakikishia kwamba tayari uliingia kwenye agano na mtu huyo. Jambo la kukusaidia ni kutubu na kuamua kuokoka, umwamini Yesu Kristo ili ya kale yapite, tazama yawe mapya. Na ndio maana ndoa nyingi hazitulii. Kwa nini? Kwa sababu watu wamepita katika historia ya umalaya na ukahaba waliozani ya kwamba ni fashion, lakini kumbe sasa walijiungamanisha tabia na roho za yule wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa 10, 17, 20, wengine hadi wako kwenye mashindano. Shetani na ujinga amewajaza mashindano ya kuwa na mabinti, mashindano ya kuangamiza nafsi zenu. Mbona mwapotea ninyi ndugu? Hebu sikieni injili mpate badiliko. Ogopa sana, ogopa sana. Hili ni agano ambalo matokeo yake ni kuwa mwili mmoja, agano ambalo hata kama ukiachana na huyu ulifunga naye, Mungu anahesabu mbinguni ya kwamba bado mmepatana na huyu kwa sababu ya agano la mwili mmoja lililotokea, sio kwa sababu mlivalishana pete, bali kwa sababu mlikutana katika tendo la ndoa. Unaona hatari iliyopo. Unaona jinsi unavyotakiwa kujiepusha na jambo hili. Tubu, mwamini Yesu Kristo leo. Hata kama upo unaimba kwaya, umeanguka, ni mchungaji, Bwana ili mradi anazungumza nawe na umesikia ujumbe huu, yafaa ukatubu. Yafaa ukatubu. Tendo la ndoa linakuwa jema likitendwa ndani ya ndoa aliyoiunganisha Mungu. Imekuwa ni fasheni kwa sasa everywhere. Ndugu zangu, ninalia sana ninapotazama mambo haya, na Bwana analia zaidi kwa sababu ni mambo ambayo yanatupa uashilio ya kwamba uovu ukiongezeka, basi ule mwisho ukaribu, na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Sikiliza nikwambie mwanadamu, utunze mwili wako, maana ni hekalu la Mungu. Acha kufanya mwili wako kama bidhaa inayouzwa sokoni. Jitunze hata kama itapita miaka mingapi. Weka imani yako kwa Mungu. Asikudanganye huyu kijana anayekuja na maneno yake laini. Nia ni shetani kuinasa nafsi yako. Nikawa nimeshuhudia kijana fulani ambaye shetani alituma wakala na agent ili kunasa kila ambacho kiko ndani yake. Shetani ajenda anayoifanya ni kunasa thamani yako iliyoko ndani. Anaweza kainua pepo ambalo linaweza likakua kama mwanadamu, anaweza akamvisha mtu namna ya kutamanika, uzinzi na uasherati. Nia ni kukuangusha nafsi yako. Somo litakalofuata, Mungu atatupa neema ya kutazama vichocheo vya dhambi ya uzinzi na uasherati ili tupate kuweza kuishinda dhambi. Yamkini haujaanguka hata sasa katika dhambi, yamkini umekwisha anguka, lakini lazima ujue ya kwamba Mungu anakupenda. Mungu hamchukii mtu ambaye amekwisha fanya hivyo, bali mtu anapoamua kumwijia yeye na kukaa katika yeye, hapo ndipo Mungu anampa neema ya kufanyika mwana wake. Wala Mungu hatuhesabu tena zamani za ujinga wetu ule tuliofanya, watosha kutenda mambo yale. Lakini hata sasa tunapokuwa ndani ya Yesu Kristo, tumetengwa mbali na giza, na shetani mwenyewe anajua, na ndio maana hata sasa anakazana. Ukimwamini Yesu Kristo utakuwa salama. Mungu wa mbinguni akubariki. Karibu tukutane katika somo linalofuata. Neema ya Kristo Yesu iwe pamoja nawe. Amen.